Kama umesikia habari kuhusiana na nyambizi au submarine iliyozama na kuua watu watano na watu hao ni matajiri wakubwa tu na hujui ilikuwaje, basi karibu ni kupitishe kwenye stori nzima na kisa cha Titan Submarine iliyofanya mauaji ya mabilionea watano. Hii ni MaxStories. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kupata video zangu kila ninapozi update, yani kuziposti. Subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata. Asante na karibu ni kuhadithie. Kifaa au nyambizi ama submarine walioitumia kwenda nayo huko chini inaitwa Titan na inamilikiwa na kampuni iitwayo OceanGate. Na submarine hii au nyambizi hii huwa inapeleka watalii kwenda kutazama mabaki ya meli ya Titanic tangu mwaka 2021, na tiketi ya mtu mmoja inagharimu zaidi ya milioni 600. Nadhani unaona ni kwa nini matajiri tu ndo huenda huko chini. Sasa kwenye safari hii ambayo walikuwa wakienda kuangalia mabaki ya meli ya Titanic iliyozama zaidi ya miaka 100 iliyopita, ndani ya hiyo nyambizi ama submarine kulikuwa kuna watu watano, akiwemo mtu aliyegundua hiyo submarine, yani CEO wa OceanGate. Jina lake alikuwa anaitwa Mr. Rush. Pia kulikuwa kuna moja kati ya matajiri wakubwa sana kutoka huko nchini Pakistan aliyekuwa na mtoto wake mwenye umri wa miaka 19. Baba mwenyewe alikuwa anaitwa Shahzad na mtoto alikuwa anaitwa Suleiman Dawood. Wote walikuwemo kwenye hiyo submarine. Pia kulikuwa na mfanyabiashara na rubani kutokea Uingereza aliyekwenda kwa jina la Hamish Harding, na pia abiria watano alikuwa anaitwa Paul Henry kutokea huko Ufaransa. Huyu alikuwa ni mchunguzi wa mambo ya Titanic. Na hao ndio hao watu watano waliokuwemo ndani ya hiyo nyambizi. Sasa cha kushangaza ni kwamba kabla haujapanda hiyo submarine kuna mkataba ambao unatakiwa kuusign, na mkataba huo ulikuwa unakupa warning ama unakutahadharisha ya kwamba unaweza kufa. Pia kampuni hii ya OceanGate haikupitishwa ama kukubaliwa kupewa kibali chochote na mamlaka husika, yaani hili zoezi la kupeleka watu kwenda kufanya utalii kwenye meli ya Titanic haikuwa imepitishwa na shirika lolote kwamba inaweza kufanyika. Kwa hivyo walijitakia wenyewe, tunaweza kusema. Ngoja sasa nikupe sababu ya kwa nini kilichotokea kilitokea. Tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023, hii ilikuwa ni Jumapili. Chombo cha mawasiliano kilichopo nchi kavu kilipoteza mawasiliano na submarine hiyo, yani nyambizi hiyo, hivyo kupelekea msako kuanza kwa ushirikiano wa nchi tatu ambazo ni Marekani, Kanada pamoja na Ufaransa. Safari yao ilikuwa ni ya siku 4, yani kwenda mpaka chini na kurudi ilitakiwa ichukue siku 4 tu. Baada ya msako huo kuchukua masaa 80 ambapo ni sawa na siku 3, hofu zikaanza kutanda. Walianza safari Jumapili mpaka Jumatano hawajapatikana na hamna mawasiliano yoyote. Oksijeni waliokuwa nayo ilitakiwa kutosha kwa siku 4 tu, na baada ya hapo hawawezi kuendelea kukaa ndani ya hiyo submarine kwa maana oksijeni itawaishia. Pia nyambizi hiyo au submarine hiyo ni ndogo sana, na huko chini ni katikati ya bahari, ni ngumu sana kuiona. Hata hivyo teknolojia yake haikuwa kubwa, kwa maana hata control zake ni ndogo sana kama kifaa cha kuchezea, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuitafuta, ni kama unatafuta sindano kwenye mchanga. Ndani ya hiyo submarine hakukuwa na siti, walikaa chini. Pia hakukuwa na madirisha, bali dirisha ni moja tu lililopo mbeleni mwa hiyo submarine. Kwa makadirio, ndani ya hizo siku 3 za msako, inasemekana kuwa mahali ambapo walidhaniwa kuwepo ni chini sana na ni kiza, ambapo hata ukiweka mkono wako mbele ya sura yako, yani uso, hauwezi kuuona. Tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya Alhamis. Submarine hiyo ilipatikana na OceanGate wakatoa taarifa ya kwamba watu wote watano wamepoteza maisha kwa sababu ya kuishiwa oxygen huko chini ya maji. Baada ya oxygen kuisha, submarine ikapata msukumo na kujikandamiza na kuua matajiri hao watano. Hata miili yao haifai tena. Na hivyo, hiyo ndiyo stori nzima ya submarine ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Titan submarine imeua matajiri watano. Kama umependa na umeenjoy story hii, usisahau kusubscribe YouTube yangu ya MaxStories, maana huko ninaposti matukio mbalimbali. Pia ni follow TikTok pamoja na Instagram kwa jina la Max Mondu. Asante na kwaheri kwa sasa.